Kikosi cha Coastal Union kimeanza katika shepu ya wanne wanne kwa wawili mbele, safu ya kushambulia Maabad Maulid pamoja na Gradi Kialalasa. Kikosi cha Fikiri Elias, Amon Frank Komba, line 1, line 2 ni Pascal Joseph, Hans Mabena kutoka hapa hapa Tanga. Kikosi cha Steve Barker kimeanza kwenye shepu ya wanne wawili watatu kwa moja mbele, Elie Mpanzu akicheza kama nambari 9 kivuli katika safu. Timu za miaka mingi kandanda imeanza ni Mkwakwani Tanga, NBC Premier League raundi ya 24, Coastal Union dhidi ya Simba. Fikiri Elias kocha mkuu wa Coastal Union, na kwa upande wa Simba kocha ni Steve Barker, raia Saad Maabad Maulid wanapita tena, wanapitisha mpira katika nafasi nzuri. Maabad! Coastal Union Mangush wanawapetipeti Simba, wanapiga salute saluti ndani ya Mkwakwani. Hii ni Mkwakwani Tanga, sio sehemu salama sana kumsaidia kupata bao kali kabisa la mapema. Maabad ulipitishwa mpira akaupokea Maabad akautenga pembeni, wakasogea tena fullback Aidan Alexander akampitishia tena akaukuta akanyosha kombora hilo. Tanja Mamadu Kasali akajisumbua kufuata mpira, lakini wapi, mali imejaa ndani ya kamba. Tanga sio sehemu salama kwa wageni. Simba wanapetiwa petiwa ndani ya. Umenyanyuliwa tena katika nafasi, Elie Mpanzu, Eli Chama ulipitishwa mpira akauchop, akakutana nao Elie Mpanzu ko benchi pale, anaangalia kinachoendelea. Haya, anapita Elie Mpanzu kibisawala, Libase Gueye anacheza kwa kichwa, unakwenda nje. Mchezaji unajazwa ndani, kunacheza kwa kichwa, anaokoa, unaondoshwa tena na Maabad Maulid. Ilijazwa ndani, ukachezwa kwa kichwa na Anicet Oura. Libase anapitisha kwa David Kameta Duchu, anajaza ndani, wana clear. Ndivyo ambavyo Coastal Union wamechagua. Ulichezwa mpira ule na ukaondolewa hapo, alichekecha Anicet Oura akawa anatafuta bao lake la 4 msimu huu, lakini Chuma Ramadhan akakataa hii nafasi. Nixon Clement Kibabage kwa mpira ule, Chama amepitisha mali katika nafasi, Mpanzu walianza wakapoka pasi ile, akatoa pasi Chama kwa guu la kulia, Elie Mpanzu waliupoka mpira kwa Gradi Kialalasa, Chama kati ya pasi, Elie Mpanzu akashindwa kuitumia vema. Sawa, Shiza Kichuya alivyompindua mpinzani kwenda kuslide. Libase Gueye anapitishiwa Chama, Chama amempitisha tena Libase Gueye, Libase Gueye! Hiyo ni Simba na hayo ndo magoli yao. Usishangae kuona Libase Gueye anafanya anachokifanya kwa guu la kushoto. Huyo ametoka Senegal, most expensive nation kwenye kandanda ya Afrika, taifa la mpira wa miguu, taifa lenye kizazi cha dhahabu. Pasi ilitoka kwa yule yule Chama Clatous, Libase Gueye akachekecha, akanyosha upinde ule ukamshinda, akaona vumbi tu. Chuma Ramadhan mwamba huyo hapo anakimbia. Libase Gueye all the way from Dakar, Senegal, bao la kusawazisha. Na hapa ilikuwa nafasi yake ya kuandika. Tazama, Chuma Ramadhani alisogea Elie Mpanzu akaupata mpira ule, lakini kwa namna ulivyokwenda na mazingira akakuta anafanya tofauti. Waligongana wenyewe Chuma Ramadhan na Ali Msangi. Mpanzu yuko na mali ile. Elie Mpanzu, Mpanzu Eli ameona njia. Elie Mpanzu anajaza ndani huku anakataa. Wameshaanza. Elie Mpanzu, Elie Mpanzu anapita, wanakataa bado. David Kameta anakataliwa, umebabatiza na kwenda nje, ni kona imejazwa ndani, kuna shida kwa kichwa. Wow! Kitu Anicet Oura, mtaambia nini mashabiki wa Simba kabla ya mapumziko? Wanawaambia Costa, tunawalenga kwa bunduki, nyinyi ni watoto wadogo, wanawaduaza ndani Mkwakwani. Vaibu la mashabiki wa Simba, red is color, white is color, Simba Sports Club. Anicet Oura, hii Simba brother, hii ni Simba ya kitofauti kabisa. Utaangalia unafungwa na nani? Chama anaweka asisti mbili katika mchezo huu, hii kupitia mpira wa kutengwa, aliruka juu akasema hapa ni Tanga pagumu, lakini hatuwezi kupatiwa petiwa ndani ya Tanga. Unapitishwa tena katika njia, Chama Clatous anaujaza ndani, oh! Unakwenda nje na mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC. Libase Gueye akaandika bao safi kabisa. Maabad Maulid, Suleiman Saleh Abdallah ameingia, kandanda imeanza. Karibu sana Mkwakwani Tanga, NBC Premier League, Coastal Union wako nyumbani dhidi ya Simba na Simba yuko mbele mabao 2-1. Chama ameushonyonyoa mpira ule, unacheza kwa kichwa na Ture hata kupiga acrobatic anakataliwa. Bakari Msimu na Emino cross ndani kule, anacheza kwa kichwa unakwenda nje, aliukosa mpira hapa. Selemani Mwalimu alikuwa yeye na Christopher Oruchum. Mpanzu anajaza ndani huku Selemani Gomez anakataliwa. Selemani anautoa nje. La moto pia. Elie Mpanzu kibisa wala alimpitishia. Selemani akapiga chuma, Ramadhani akakataa. Akapiga tena ya pili, ukapaa juu ya lango. Selemani Mwalimu wa moto, ilipitishwa pasi Rabona akaupokea. Masumbuko alikwenda kucheza mpira. Clatous Chota Chama ndiye nyota wa mchezo huu kabla ya kipenga cha mwisho cha mwamuzi. Chama inakuwa tuzo yake ya 5 mfululizo katika ligi kuu ya NBC, na mnyama Simba amepanda mpaka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Muda wote alikuwa nami Gharib Mzinga, Kilwa Finest, full time, Coastal Union 1, Simba 2. Mpaka wakati mwingine.